Kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu mtazamaji, shukran sana kwa kuzichagua na kuzienzi taarifa zetu mchana wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Tuko na mengi tumekuandalia, lakini kabla hatujakutaarifu taarifa ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele mchana wa leo, wacha mwanzo tupate vipasho.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye vidokezo, waziri wa afya Susan Nakhumicha atakiwa kujiuzulu kwa kukosa kumaliza mgomo. Kwingineko, wakazi wa Bobasi kaunti ya Kisii waandamana kulalamikia kuporomoka kwa daraja la Nyamache, huku wakilaumu viongozi wao kwa kuwapuuza.
You can see signatures from members of the public asking Honorable Biri to wake up and do his job.
We have given them 14 days that we must see work going on here.
Mkewe naibu rais Bi Dorcas Rigathi aitaka jamii na wanandoa kuheshimu misingi ya ndoa.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu kwenye taarifa zetu, andamana nasi hadi tamati. Mbunge wa Siaya Christine Ombaka amemtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu kufuatia mgomo wa madaktari ambao umedumu kwa zaidi ya mwezi mmoja. Akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM kaunti ndogo ya Wagai, Ombaka ameshtumu serikali kwa kukaidi masaibu ya madaktari, akiitaka serikali kuyachukulia malalamishi ya madaktari kwa uzito zaidi ili kupatikane suluhu.
It's unfortunate because doctor strike could have been arrested. When you allow doctors or you let doctors to go on strike, you are simply putting the lives of Kenyans in danger. The lives of Kenyans is at risk. How many people will die by the time the strike is over? We don't know. How many have already died? It's now a month and people are dying. People are not getting medical care or services in the hospitals. They are dying of diseases that can be controlled and managed. We are a careless nation, a careless government that has allowed people or have allowed nurses and doctors to go on strike this long. It's too long. The strike could have lasted one day. We have a system that must listen. We cannot defy the plight of doctors. They have genuine issues that they're raising. And if the Minister of Health cannot listen, then she should pack and go. She's not serving anybody. We don't see the value of having that minister there. We are just seeing people dying, the doctors are in the streets, and life is becoming unbearable. I'm taking this chance to warn and to advise the CS to take charge. She's letting us down as women, because a woman should be one that takes care of life of a family. Kenya is a family. The doctors are the people who give us good health. How will we get good health if she does not take control? I'm taking this position to tell her to live above politics, to address the plight of doctors professionally, to get back the doctors to work so that we can save many lives.
Kaunti za Tharaka Nithi, Isiolo, Nyandarua na Lamu zimepewa jukumu rasmi la kumalizia ujenzi wa miradi ya makao makuu ya kaunti hizo kutoka kwa Wizara ya Ujenzi. Akizungumza wakati wa uhamisho huo, mwanachama wa kamati ya kiufundi ya mahusiano ya serikali Angeline Honga amesisitiza kuwa uhamisho huo utaimarisha ugatuzi na kuboresha huduma wanazopata wananchi.
At the beginning of the projects, because it was agreed at that time that the national government would support these 5 counties to put up the headquarters. And this has been going on through the National Treasury providing the funds and the State Department of Public Works undertaking the works. With the growth of devolution, county governments have now grown 13 years down the lane, and it is now felt that county governments can take over The completion of these offices. A number of them are at over 60% complete. Like this one for Lamu, we could say that it is about 65, 70% done. We have gone round and we have witnessed the building is done, the floors are done, what is left is the tiling, the finishes to be done, the plumbing work to be done, electrical work has been done, and the contractor has assured that given availability of resources in terms of funds and the human capital, it could take the county government another 5 months to complete this and make it the county government headquarters. We are here with the project manager, the one who is taking over from the public works, and he has assured us that, and even when we had a meeting with the governor this morning, he also assured us that once the resources are available, they'll be able to undertake this project and complete it within the shortest time. Witnessed by IGRTC and the State Department for Devolution. That is something that, being the institutes or institutions in charge of intergovernmental relations, that is something that is a plus for the government, both at national and county government. With the coming of the headquarters in a county government, this is now putting the services closer to the people, as has been envisaged with devolution. That is one of the main objects of devolution, bringing services closer to the people. And we will now have the county government managed at one center. But we should also take a cognizance that Lamu is different from the
Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na chuo kikuu cha Liverpool wamezindua upishi wa kisasa unaotumia gesi maalumu na ambao ni nafuu kwa wakazi. Mradi huo unalenga kuhakikisha wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanapata upishi wenye usafi na nafuu na kusaidia serikali ya kaunti kukabiliana na ongezeko la uharibifu wa misitu na ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na makaa.
Geared to help our rural folk, and especially the mamas who are still using firewood or charcoal to cook. And with us here, we have the team from the Mama Doing Good, and we have signed an MOU that we should transit from using wood or charcoal or anything that is harmful to our environment to clean energy. And they are coming up with a solution that instead of charcoal or firewood or anything like that, we can do some other technology.
Representing Clean Air Africa, and this is such an important area for us. 23,000 Kenyans every year lose their lives due to household air pollution from reliance on polluting fuels like wood and charcoal and biomass. And this is a really important step in providing knowledge around the health impacts for using these fuels and the benefits of transitioning to clean household fuels for women.
This is a pilot where we are starting with Uasin Gishu County, and we'll be able to roll this program countrywide in partnership with our partner University of Liverpool, KEMRI, Ministry of Health and other partners who have come on board, so that we can be able to transition our women from fossil fuel.
Wakazi kutoka wadi mbili eneo bunge la Bobasi wanatishia kumtimua uongozini mbunge wa eneo hilo Innocent Obiri iwapo atakosa kurekebisha daraja lililosombwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayozidi kushuhudiwa kote nchini. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Masige Magharibi Jacob Babaka na mwenzake wa Masige Mashariki Michael Motume, wakazi hao wamewalaumu wabunge wao ama mbunge wao Innocent Obiri kwa kupuuzilia kilio chao, wakihoji daraja hilo linahatarisha maisha ya wakazi.
Sababu ya kufanya kongamano la amani, tumetembea kutoka kule Nyamache na tumefika kwa bridge ambayo ilisupiwa by the rains in 1st May 2023. So kufika sasa, we are actually supposed to have an anniversary for this bridge, sababu Mheshimiwa Obiri ameamua hata itengeneza.
Na sisi kama wawakilishi wenu tumeamua tuje hapa, sauti ya wananchi isikike. Mheshimiwa Obiri, tumebeba petition hapa and we are presenting the petition peacefully to the CDF office of Nyamache here. And we will ask that Mheshimiwa Obiri must respond to it within 14 days. Failure to which we will be asking the residents of Bobasi to have signatures to remove Mheshimiwa Obiri from office. Mnakubaliana?
Where we are standing, it's one of the most vital bridges we have in Bobasi constituency. This bridge was swept away last year, 1st of May. Up to date, it's now 1 year. The bridge has not been re-erected back. Our people are suffering. We have witnessed so many accidents here. Businesses have been shuttered. Even our ordinary people cannot access the government services that are provided at the DCC's office, the services provided at the Nyamache Level 4 Hospital. We have a KMTC. We have even the police themselves. We have the Nyamache Parish where we have the local priests. They cannot be able to access the services provided by those entities. And we must see work going on here. Failure to do so, again, will be on the streets. Protesting and picketing is our constitutional right. We are doing it by our right. It's a right that we have to protest. When our people are suffering as leaders, we cannot keep quiet.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji wetu, tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, lakini kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Usiende mbali.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Open University of Kenya, which was chartered on the 3rd of August 2023, aims to revolutionize higher education by breaking down barriers such as cost, previous exam grades, and geographical location through online open learning at the comfort of your home, job, etc., thus ensuring accessibility to education for all members of the society. In a nutshell, Open University of Kenya leverages technology to deliver education.
The Open University has brought a new dawn in the Kenya education system, where learners are able to access education in a flexible, affordable, and all-inclusive.
Intakes ongoing for May and September. For more information, call us on 0202 000 211 or 0202 000 212 or email us at info@ouk.ac.ke. Open University of Kenya, an innovative university for inclusive prosperity.
Save a Life is a non-profit organization that has taken the front line in transforming lives in the entire country. So far, we have transformed life of over 100,000 people through our programs, which include medical support, youth empowerment, street family program, feeding program, and climate change. Join us today as we transform lives. As we always say, service to humanity is service to God. Save a life, transforming lives.
Buy Credo Chapchap across all networks bila stress. Go to M-Pesa paybill number 33000 na uweke account number yako na namba ya simu that you want to recharge. It's quick, convenient and hassle-free. In just a few clicks, buy airtime, M-Pesa paybill 33000, account, your number to stay topped up and connected anytime, anywhere. Chap Chap. Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake, Book now and advertise with us today on both Lookuptv and all our digital platforms. Call us today or email us on sales@lookuptv.co.ke.
The tagline of Toastmasters is where leaders are made.
Yes, sir.
And everything we do at Toastmasters is centered around helping people become better communicators, find that sweet spot to the positive. You give your suggestion in the middle, and you end in a high note, encouraging note, we say. It's like a sandwich.
Yeah.
Leo tunazungumzia swala la huduma ya afya na kazi na kupata pesa. Gani inachukua nafasi ya kwanza?
People are there to serve. But wherever there is service, actually there must be motivation.
Wametilia maanani hela, of which pia si mbaya.
Ikiwa ni pesa inaanza ama ni huduma inaanza, mwenyeji atasema hili na aseme lile, angalau sauti yake ipate kusikika.
Huduma ikuje kwanza, kwa sababu hawa madaktari waliitwa na Mungu.
Hauwezi kwenda hospitali useme unalipa kwanza ndio uhudumiwe. Uhudumiwe kwanza ndio ulipe.
Service bado itakaa number one ni priority, but pia kuko na ile morale, hao watu wanafaa wapewe morale, yeah.
Bila shaka ni suala ambalo linaathiri wewe mwananchi wa kawaida na mimi binafsi.
As the night falls, we come to life to bring you a comprehensive broadcast from the numerous events happening across our 47 counties.
When it breaks, it matters, and each story is important.
If it's Thursday, join me, Nancy Lelima, and my able panelists as we break down the law jargons and analyze the Constitution in a way only you can understand.
The news cycle never stops, neither does time. We cover each and every sector and present to you factual and accurate occurrences. This is where facts win the day. Join me.
Join me, Nancy Lelima.
Ian Keitani, Tuesday, every Wednesday, as from 9 p.m.
Thursday,
on The Insight, on Lookuptv.
only
Next on Hapa Kazi Tu.
Leo tunaangazia biashara ya picha, photography.
Ndio nishike kamera yangu ya kwanza, nilikuwa nimeenda studio kupigwa passport. Ukiwa na passion utajua. Hii nataka tu kuwa na passion na patient sana sana, ujue kudeal na client. Unajua utakuletwa client, all the type of client. Hapa si vile tulikuwa tunasema ati utakuja studio juu hauna nguo. We got you.
Ala.
Ziko.
Hapa kazi tu.
Si lazima like uanze studio na kila kitu. Kamera na unajua kupiga picha na unajua setting, you are good to go. Yeah.
Hapa Kazi Tu, every Friday at 8 p.m.
Hii ni Taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji, poleni kwa sababu ya mushkini hiyo ya mitambo na pia ya umeme. Kama njia moja ya kuzuia majanga katika afisi mbalimbali za serikali na za kibinafsi, mkurugenzi wa afya ya kazini na usalama Justus Nyakego amewataka waajiriwa wafunzwe namna ya kukabiliana na majanga kama vile moto, kuzuia athari za majanga haya. Kulingana na mkurugenzi huyo, afisi zote za serikali na za kibinafsi zinafaa kuwafunza wafanyikazi wao jinsi ya kutoa huduma za kwanza wakati wa majanga.
Every worker is expected to be knowledgeable about the use of fire safety appliances, on how to use a fire extinguisher and any other material that is used to fight fire. Other requirements are knowledge about safety and health, electrical safety, safety relating to chemicals, and many other aspects that require the safe and healthy worker at the workplace.
It should come first before any institution comes in, before any installation, before any manufacturing. They should first think of the risks and how will those risks be incorporated in the designs of these installations, so that fire safety then has already been incorporated in the design and in the construction of the institutions, in the facilities, in factories.
Mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi amehoji kuna tishio kubwa kwa familia nchini kwa kuwa kuna jamii na watu katika mahusiano hawaheshimu ndoa. Mchungaji Dorcas ametoa wasia kwa wote kuheshimu ndoa, akikariri matatizo yanayoshuhudiwa humo nchini na barani Afrika yanatokana sana sana na kutoheshimiwa kwa misingi ya ndoa.
Family is an institution that was initiated by God himself. But today, family is under attack. Family values are no longer being valued or esteemed anymore. Families have no honor anymore. Marriages are no longer an issue. You have seen many people are coming with all those philosophies of men marry men and women marry women, and we say no to that. Marriage remains for a man and a woman because the counsel of God shall stand. You look around, anyone who has discernment, you'll be able to know Satan has descended on our country and the nations of Africa. Look across Africa, conflicts are killing boy children. Illicit brew, drugs, and alcohol. Our sons have died. The entire Africa is full of widows. Kenya is full of widows. Wherever you go, deal with widows. That is why I would know that we are going, you go to a place which is small, and you want 500, you expect.
Waziri wa elimu kaunti ya Bungoma David Wamamili amepuuzilia mbali lalama za aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati kuwa serikali ya sasa ya gavana Kenneth Lusaka iliwaondoa wanafunzi waliokuwa kwenye ufadhili wa elimu wa kaunti ya Bungoma kwa njia tatanishi. Wamalali amesema hakuna lolote la kuficha katika ufadhili wa elimu Bungoma, akihoji serikali ya kaunti imejitahidi kuwafaidi wanafunzi wote.
Ningelipenda kuweka sahihi baadhi ya yale ambayo nasema kwamba tulikuwa na hela milioni 400, milioni 524 na hatukuzipeleka shuleni. Miaka ya shule ilikuwa ikifupishwa kwa sababu ya COVID. Kwa hivyo budget ile ambayo ilifanywa June 2022 ilikuwa igharamia 2022 2023.
That came through clearing account. Mjue ya kwamba serikali ya, I mean, pesa serikali haikai kwa account, inakuja tu kwa purpose ya hiyo shughuli. Ikifika leo imeenda kwa shughuli ya hiyo kazi. So the 524 million Ilipokelewa awamu ya kwanza mwezi wa 9 2022.
Na mtazamaji, tumefika tamati. Shukran sana kwa kutazama. Jina langu ni Fiona Kenga. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa endelea kutazama vipindi vilivyosalia. Kwaheri.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893 542 or send us an email to info@lookuptv.co.ke.